Guys, mambo imeweza kuchemka chemka because Triza mamake Muraya ametokelezea na kutoa yaliyomo ndani ya roho venye Karangu amekuwa akimtumia ex wake kumtishia kimaisha. Imagine hata ile time alikuwa Dubai, ule mtu alikuwa kiti cha kwanza kumtusi alikuwa Carol Kim. Ndio nasema watu wa kabitini wachayo kai haha gonia ishi kujani hapa Habakuk. Hebu sikiza hii video.
Arokaga kuona ciana ciake, akoya mbica akehũra na ciana ciake, no ona ndangĩnina mathaa 2 na ciana ciake hau. Ndĩmũhithĩrĩire, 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 no rĩu ona rĩu thaa ici arenda ndĩmũhithĩrĩre akĩonia andũ twĩ hamwe nĩgetha niĩ numwo njoke hau hake anjĩraga ĩ ndiakwĩraga gũtirĩ kũndũ ũngĩthiĩ, ĩ ndiakwĩraga, ĩ ndiakwĩrĩte. Nĩ ndĩramenya na ndikirĩte haha nĩ gũkĩga. Niĩ nĩ njũĩ marĩa anaria, nĩ njũĩ marĩa aneka, nĩ njũĩ anaria nginya na mũhiki ũcio ndĩ hau. Mũhiki ũcio anahũra thimũ ta bote, mũthuri ũcio akinya gwĩ ciana ciake, ona ndangĩnina ithaa gwĩ ciana ciake.
Hiyo ndio inaitangwa the true meaning of a narcissist. Because sasa Triza ashaanza kulilishwa. You know the only thing nilikuwa nimesema, Triza, uondoe na ufute jina Karangu kwa akili zako kabisa. Because huyo jamaa anakuanga nyang'ao, narcissist, anakuwa sijui wazimu. Wacha tuweke viboko because alikulilisha. Aha, alikulilisha. Habakuk, Mr. Gikuno. Ai, tutashinda mahali pamoja. Hebu sikiza.
No ũndũ ũrĩa ndaiga na ndaigĩra haha nĩ ithara korwo nĩ ngathĩna kana nĩ ngatonga, gwake ndigacoka yurage ĩkĩaga.
That one hata mi na agree na hiyo hiyo. Sasa ume make the best decision. Usiwahi rudi kwa kina ng'ombe. Hata sijui apaint hiyo nyumba yake. Majuzi niliona hata amepanda avocado. Anasema oh, avocados itakufanya urudi. Oh, look at this particular plan, it's a nice plan. It should always be like this. Hey. Mi nataka kukuambia huyo jamaa ni shetani. Maybe wewe hujai patana na shetani uso kwa uso, but mi nakwambia huyu ni shaitani. Mtu anakufanyia all those particular madharau. Hiyo madharau yote inafanywa hivyo. That is a saitan of a man. Na akitokelezea huku kwa watu anajifanya jamaa mzuri sana, anajifanya jamaa romantic, the best of the best. Ha? Anajifanya guru, sijui yeye ni yeye na mapenzi anakuanga stima. Usiwahi rudi huko kwa kina ng'ombe. Huo jamaa atakutumia, atakutumia, akuaibishe kwa social media, akurudishe ukiwa umepona, unarudi sasa ile kidonda tena ina Triza, ulikuwa umepona, ulikuwa umeenda Dubai. Isipokuwa ni venye Carol Kim alikutumia message akakwambia unadhania wewe ni wa kwanza kwenda Dubai. Sisi hata tulikuwa tumepatiwa sijui permanent residency pale Dubai because Carol Kim alikuwa anafanya kazi pale na ndege za Fly Emirates kama hao wanaitangwa air hostess, first class air hostess alikuwa anafanya huko kazi inaitangwa lounge, sijui first class lounge ya kupika machakula machakula, hata apike sijui mkorogo imechanganywa na blueberries na maembe ndani katikati, ili kuifanya the juiciest among of all, eh? Kuifanya ikakuwa nzuri kuliko kitu yoyote. Usiingie kwa box ya huyo mkora, atakutumia na atakutema kama jaba. Si ni mimi nakwambia, atakutumia na atakutema kama jaba. So usikubali, mi nakwambia usikubali. Sisi tuko hapa kukusupport, whatever you need we will support. Wacha kushinda hapa ukililishwa na jamaa mjinga. Hebu sikiza hapa, eh? Hiyo imenibo sana. Hebu sikiza.
No ũndũ ũrĩa ndaiga na ndaigĩra haha nĩ ithara korwo nĩ ngathĩna kana nĩ ngatonga, gwake ndigacoka yurage ĩkĩaga.
Nafaa makofi hivyo.
Ndikũmaindi ũrĩa andũ mekuga.
Ndikũmaindia ũrĩa andũ mekwenda, we ũgũtũmĩte, angĩkorwo ngoro yaku ndiuma theru, ndagũthaitha tu na Ngai ũci reverse, na ndirĩ na thĩna. Ona ndakora mũndũ arivacĩte ndirĩ na thĩna, no ndigũikara mũtũrĩre wa kwĩnyarara.
Oh, yeah.
Ndigũikara mũtũrĩre wa kũbĩki.
You know, saa zingine mi hata sijudge. Triza ako na biashara. Watu wengine huanga wanajifanya wanamsupport lakini wanamfanyia ile madharau. Wanasupport, ni ile tu unataka kuwekelea alafu uende ukijigambanga huko. Unasema, ah, nilibuy thong ka saba, thong saba. Okay, ulibuy, sasa unatuambia tufanye nini? Nikaa tunavaanga na yeye useless. Hmm? Unatuambia ulivaa. Kuna manyang'ao tu wanakuwa wametumwa na Mr. Ikuno, Gekuno. Wanakuanga tu wametumwa waende wakaharibu, waende waangalie anaishi vipi, anakaa aje. Kumuthirikia. Kwani nĩ ta madaimono. Hey. Guys, mi sijui tulifika hapa aje, but mi nataka kukuambia we will support Team Triza. Wapende wasipende, hata waki withdraw, wakifanya madharau, wakifanya mipango. Nasikia kuna WhatsApp group fulani ilikuwa imefunguliwa na wasanii na walikuwa wana discuss huyu mama. Hiyo WhatsApp iko na wasanii tajika, iko na content creators, but huanga wanapatana hapo kucheka, including mtu mmoja anakuanga na biashara, anakuanga brand ambassadors. Mahali kukifanyika kajambo anakuanga wa kwanza kusaidia. Huyo nasikia ni yeye anakuanga wa kwanza kuchekelea hii couple, kucheka na ni ngauga Ngai ndakomaga Kayore, because let me tell you, you know Karis, unafaa ushike Triza mkono, mupepe na yeye, musonge na yeye, waishi kudhania kwani vitu vichanjanga, vitu viliharibika, what happened Omera? Wacha ifike to that particular extent, mushike mkono, tembeni naye in the same journey, hata kaa ni kuona muoane. Ruracio sisi tunataka tu useme ruracio ni date fulani, kitenge tunashonesha, vitenge tunashonesha kwa wingi. Transport isikushangae, wenye hawako na magari na wanataka kwenda hiyo ruracio, tutapatiana magari zetu free of charge. Mwende ruracio muka enjoy my guy. That is the thing. But hiyo ni ya kushinda hapa mkisema oh, we will not move on, we will not do this. Ah, ah, huko tushatokanga. Nataka uchukue personally. Ruracio tunaenda. Hata hiyo siku kama kutakuwa na mazishi, tutaahirisha mazishi, tuipeleke next week, tuende ruracio. Ruracio lazima ishine. Kila mtu atakuwa pale, cameraman, camera woman, tutaenjoy. Eh? Tutaenjoy huko. Huko kusarabaika huko, tutaenjoy huko kwote, tutazurura. Kwanza tutaanza kufanyia Gekuno mafinyo. Tutatafuta mahali Gekuno kiko tuanze kukifanyia mafinyo. Tutaprint hadi ma t-shirt. Tutakuwa tukisema Gekuno is a no go zone. Ni red flag, bendera nyekundu. Hatari kwa usalama. Usikaribie huyo jamaa, is a danger zone. We will do all those particular kind of things. We will do all them. Kuna video tena ingine nimepatana nayo, let us listen.
Tondũ ona arata acio aceraga nao, acio maceraga nao, korwo nĩ maiguagĩra ciana ciakwa tha, nĩ mangĩramwarĩirie. Ũcio aikaraga nake, korwo ma okire na njĩra ya gĩtĩo.
Wacha nikuambie, either akuwe hata alikuwa anakuja kwa njia ya heshima ama sio heshima, hakuna kitu chungu kaa kuhikĩrĩrio, kuhikĩrĩrio. Unaletewa bibi mwingine, sijui Muiru. Si mnasema ni airu, watu wa wivu. Muiru, Muiru inamaanisha mtu wa wivu, watu wa wivu.
Watu wa wivu ni kama Wakabete. Wakabete kwanza ni kama mchawi. Ni kaa huanga anakorogea huyo jamaa. Na huyo jamaa anajichekeshanga tu kaa mbuzi. Unampata tu hehehehe hehehe. You know, mimi nilitoka kwangu nikaenda kwangu. Unatuambia tufanye nini? Useless. Uh-uh. Another one for Habakkuk. Very nice. Triza anasema wale mabeshte walikuwa wanatembea na Karangu wote waliweza kumsaliti. Na mabeshte kuna mmoja anauzaga madhifea. Huyo kwanza alikuwa amepeleka Karangu ruracio. Huyo ni daimono, hata kaa huaga anasaidia watu. Huyo wa madhifea. Ah, hiyo ni daimono. Mtu anakaa hapa anajifanya rafiki yako but anakukulia chini kwa chini. Anakuongelelea vibaya. Si niliwaambia kuna ka WhatsApp group kalifunguliwa na hao manyang'ao. Kuna watu wengi hata sitaki kuwataja. Wengine hata ni mapresenter, sitaki kuwataja. Walijua anagongewa na hao mapresenter wakanyamazia hiyo story. Sitaki kusema ni akina nani. Kuna wengine ni mabishop. Walijua hii kamambo ina happen. But hawakuongea, walinyamaza tu, ilikaa hivyo tu de. Because they know what they were doing. Wali protect Gikuno because ni mwenzao. So, unaona hiyo battalion yote mabeshte wa Karangu wote wanatokaga nje ya ndoa. Wakuwe ni mabibi, wakuwe ni mabwana, wote wanatoka nje ya ndoa. Wote unaona hiyo sako huanga anatembea nayo. Hata kwani ni relationship ngapi umesikia huku nje? Mmoja alikuwa na cheat na bishop 6 days in a week. Hata hana adabu. Hata on Sunday wakati bishop anaenda kuhubiriria watu pale bypass, alikuwa ametoka kwa huyu side chick. You know, ni kitu mbaya sana. Na Mungu alitumia tu njia nzuri because alikuja akajisema yeye mwenyewe. Hakuna mtu alikuja akamsema, yeye mwenyewe alikujanga hapa akasema, oh, mimi hata hamwezi nifanyia, akijifanya ni kujigamba. Kumbe alikuwa na rekodiwa, recording ikaachiliwa. Wadau, wadau. Watu ni madaimono huku nje, lakini wanajifanya tu wazuri. Unawapata tu kwa kona wanajifanya wazuri, kumbe huwi ni madaimono. It is so bad. It's so bad. Nĩ kĩũndũ very bad. Tusikize hapa hii video.
Areke tu ciana ciakwa cione kĩhoto gĩa gũikara na ithe one nake. Niliona juzi ndĩronire akĩfake ena mwana na nĩ maheni nĩgetha ciakwa iriganĩre. O ũrĩa oĩ gũtirĩ mwana wa mũthuri ũcio nake tiga ũcio athire nake nakũ. Njũĩ maũndũ maingĩ tondũ ndĩ mũciĩ-inĩ ũcio na nĩ niĩ arakorire.
You know, hii story ya Habakuku inakuwa crazy because kuna bibi alikuanga wa kwanza ambaye alikuwa na watoto wawili. Na hawa watoto hata ni ndio wakubwa zaidi because mmoja ako high school, huyo mwingine ako, hii inaitangwa upper what? Unajua hii mambo ya CBC iko na kashida. Ako upper something huko. So kuna mahali watu walikuanga mistaken. Triza was the first wife to be legally married because huyu walikuanga na marriage certificate, eh? But kulikuanga na bibi mwingine hapo before Triza ambao ni zile ndo nasemanga tu ni za come we stay, but walikuanga na watoto wawili. So Triza was like the second wife, eh? But after Triza kulikuanga na bibi mwingine na watoi wake wanajulikana, wanakuanga watatu. Then kuna Karokim who is the actual wife ambao bado hawajazaa na Karangu. So wakati mnasikianga is Mirayas for Mirayas, Mirayas inapenda kukabana, this is the thing you have been waiting for. Anyways, ladies and gentlemen, mambo ni mengi, shughuli ni nyingi. But what you have to do is just subscribe na ufollow hii page. Usubscribe na ufollow hii page. Na yangu ni Tony na hapa ni Eve Media Kenya. Bye bye watu wangu.